Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Bwana Amaar Al Dhibyani anasema maratibu lmajdi la yarqa laha abadan man hammuhu nnasu ma qalu wa ma faalu wa ajmalu nnasi a'ma an masawiihim wa qalbuhu lhurru bilalyai munshaghilu. Na maana maneno haya anasema maratibu lmajd, vyeo vya juu kabisa, vyeo vya utukufu, la yarqa laha, hawezi kupaa mtu na kufikia vyeo hivyo abadan kabisa. Watu gani? Man hammuhu nnasu ma qalu wa ma faalu, yule ambaye anayejishughulisha na watu, nini wamesema, nini wamefanya, anajishusha cheo chake, akili yake kushughulisha na watu waliosema na waliotenda, bali ajishughulishe na kule kule kwenye cheo kikuu kule. Ndo akasema hapa, wa ajmalu nnasi, na watu wema zaidi, watu wazuri zaidi, wale ama an masawiihim. Kama utajishughulisha na watu, utakaa kushughulikia nini wamesema, nini wamefanya, wamefanya vibaya, wamefanya hivi, itafuatia ghiba na mima na mengi mengineyo yanakupunguzia thawabu. Umekuwa umejishughulisha na binadamu tu. Wa ajmalu nnasi, watu waliokuwa bora, ama vipofu wanafumbia macho, an masawiihim, makosa yao watu hawajishughulishi ma qalu nnas wa ma faalu nnas abadan, wanajishughulisha na nini? Kwa hayo ya watu tu, wamejifanya kama vipofu. Ama an masawihim, uovu wao wa hao watu wao ni ama, hawashughulikii kama vipofu, bali kama tashughulikia inakuwa moyo wake naoshughulisha na mambo haya ya watu, lakini inachotakikana ili afike katika stage ya ajmal nas, awe wa qalbuhu lhurru, moyo wake ambao ulikuwa huru, bilaliyai munshaghilu, umejishughulisha na utukufu wa juu, umejishughulisha na Mola subhanallah, katika dhikrillah, katika ibada, katika istighfar, katika tauba, katika takbir wa tahmid. Hizi ndio kufikia majd, utukufu. Lazima uwe moyo wako kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fadhkuruni adhkurkum, nitajeni na mimi kutajeni. Afikie kwenye utaji wa Allah through, kwa kupitia njia ya kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Kwa hivyo kalbi yake imekuwa huru, haujautia katika jela la nini la kusengenyana na kusemana na kushughulika na binadamu, bali moyo wake kaushughulisha na Mola. Wa qalbuhu alhurru bil aliyai munshaghilu, amejishughulisha al-aliya, utukufu juu, stage ya sabiquna sabiqun ulaika.